I told my mama, told my dad, please don't cry, 'cause everything is gonna change.
Hii ni ilikuwa ni inaitwa kwanza ni inaitwa Depression, ambayo ilikuwa ni heshima kwa mtu mzima Takeoff ambaye alikuwa anaunda kundi la Migos ambayo ilifanywa na marehemu Michuxo, ambayo imetoka mwaka mmoja ambao umepita, na hii inaitwa Depression, na kwenye Depression hapo imetoka kwenye EP ambayo inaitwa The Life of Michuxo. So EP inaitwa The Life of Michuxo. So jamaa alivyokuwa anatoa heshima kwa mtu mzima Takeoff, moja kwa moja akaelezea pia maisha yake kwamba sometimes anapitia overthinking ambayo yenyewe tunaita depression na nini na vitu vingine kama vile. Bad news tulizipata jana mida fulani ya kitisa tisa hivi, tuko tunamalizia show kwamba mwanetu Michuxo amefariki, na tukawa tunaendelea kutafuta info na kutoa na kufuata na kufuata. So kwa leo angalau tumepata baadhi ya info ambazo BM moja kwa moja inabidi tu link up na utupitishe kokote ambako umepita wewe ili tuweze kufahamu in deep speaking about issue ambayo imemkuta rapper kutoka Njombe, namzungumzia Michuxo.
Okay, so ukisikiliza vizuri hiyo depression na nikiconnect dot kutoka kwa watu wa karibu na Michuxo kwenye ile cycle yake ambao alikuwa anamzunguka, unaona kabisa kile ambacho alikizungumzia kwenye depression ndicho ambacho yeye alikuwa akikipitia kwenye maisha yake, kitu ambacho kimesababisha pia yeye kuweza kupoteza maisha. So mimi sitakuwa mzungumzaji sana. Kuna mmoja kati ya watu wake wa karibu au washikaji zake au wale ambao wanamfahamu zaidi Michuxo, anaitwa Kendrick. Yeye anatuambia ilikuwaje mpaka Michuxo hatuko naye tena duniani, kwa sababu taarifa zimeweza kusambaa sana siku ya jana.
Kikweli yani hapo sisi katuacha njia panda, kwa sababu mshikaji alikuwa fresh, ila ni masuala ya kusema ya depression, umeelewa, kwamba alikuwa anafikiria sana, alikuwa mbali, kwamba ni stress, hamna kitu kingine kusema alikuwa anaumwa mshikaji, hapana. Yani ndio maana nakwambia siku zake njia panda, kwa sababu hakuna anajua. Ila juzi alimcheki Spray kama unamjua, akamwambia kwamba hayuko sawa, anataka kukutana naye waongee, umeelewa, na akiamini kwamba akutana na Spray kidogo hata mtana tu kidogo, sishaelewa. Spray akatoka akamfuata alikokuwa anakaa Michuxo KS, wakakutana wakapiga stori hapa na pale, akamwelekeza kwamba yaani kuna vitu yeye bado havielewi, haviko sawa kwenye lifestyle, unaelewa, kwa kufunguka sana hivyo. Jana ndo akachukua maamuzi kama alikuwa anakaa peke yake, lakini alikuwa anaenda kufanyia tukio nyumbani kwa wazazi. Yaani no sister, yani ni situation ambayo hata kuielezea vizuri siwezi, kwa sababu sikukaa naye akanielekeza lolote. Mimi nilipokutana naye dakika ya mwisho ilikuwa ni fresh fresh, tupeana hai hai basi. Na hiyo juzi nilimwona kwa mbali, nilikuwa nataka nimfuate nimpe hai, sema nilikuwa na mambo mengi, nikapita hivi narudi, yeye hayupo. Jana hiyo nimeenda ofisini alikokuwa anashinda, sababu ukiachana na muziki kuna kazi alikuwa anazifanya, umeelewa. Nifika ofisini kwake kawa na hapo ya kumuulizia yeye, ikanitoka. Nimeondoka naelekea nyumbani, napigiwa simu na Trax, ndo ananiuliza kwani kimetokea nini huko? Mbona akanipigia simu Fadhili ambaye ni baba mdogo wake Michuxo, akaniambia Michuxo kajinyonga. Kwa kufuatilia kuuliza hatukupata jibu, ila ndo ukatuma hizo message kwa mshikaji kwa anashinda naye pale kwamba najua tutakutana, ila nisamehe, sinaelewa kwamba mshikaji akawa anajua mshikaji kasafiri, sababu hata kwa yeye alikuwa amemwaga kwamba jana atasafiri.
Okay, so Spray Lee ndo ambaye anatajwa kwamba ni mtu ambaye alizungumza naye kuhusiana na kile ambacho anakipitia. Yuko hapa Spray Lee atuambie walizungumza nini hasa na
Ilikuwa Jumamosi, alinipigia simu akanambia anajisikia upweke, yaani kuna vitu havipo sawa kabisa, anaomba nimfate. Kweli nilimfata Kihesa huko, na huko Kihesa ndo sehemu ambayo alikuwa anaishi, yani anakolala. Kuna sehemu ambayo huwaga namkuta mida ya kawaida huwa anafanya kazi, ila muda huo alikuwa tayari ameshaenda Kihesa, umeona. Nikamfata Kihesa, nimeongea naye, tuliongea vingi kiukweli. Aliniambia vitu vingi ambavyo sikutarajia kama angeweza kuniambia yeye, na kama ningejua na mpango huo, yani huwezi amini, yani mimi ndo ilibidi niwe mtu wa kumzuia, ila mimi nilimsikiliza. Mwisho siku akaniambia kweli ni play nyimbo zangu ambazo mimi nazipenda. Kuna nyimbo za kwangu ambazo huwa nazipenda kuzisikia zikiwa hazijarekodiwa, yani ni play beat naimba live akiwepo, yani kama na perform, umeona. Kweli nilimplaya zile nyimbo alizokuwa anazihitaji, ila cha ajabu tulizirudia sana, yani sana, yani mpaka nikaona Hii kweli itakuwa ni shida. Nikamwambia kwani una shida gani? Akanambia kuna vitu havipo sawa, kuanzia watu ambao wanaishi nao na hata bebi wake hayuko naye sawa. Siwezi kuongelea hivyo vitu ambavyo alivyoniambia sana, ila ndio hivyo tu. Michuxo ni mjasiriamali, alikuwepo ni mtu ambaye anafanya kazi yoyote ambayo inampa hela, na mpaka siku hiyo nikamuuliza, au una shida na hela jamangu, labda ndio maana umeamua kuwa hivyo? Akasema hamna hela nayo, mbona hela hii? Akanitolea mfukoni 50,000 siku ile, akanionyesha, mimi sina shida na hela mwanangu, hela zote hizi ninazo za kwangu, yaani sina shida na hela, yaani vitu ambavyo na shida navyo ni hivyo tu, vingine ambavyo vipo tu nje ya uwezo wangu, siwezi kuvizuia. Sio kwamba ni mara ya kwanza hiyo, no. Michuxo hajawahi kunificha kitu, ni mtu ambaye huwa ananiambia nini ambacho nakifeel kwa muda huo, huwa ni anifichi. Hata akigombana na marafiki zake, mimi alikuwa ananiambia mwanangu, mimi kuna marafiki zangu wana snitch, sielewi. Mimi naamini Spray ndo rafiki yangu mkubwa ambaye tunaweza tukachangiana hata mawazo. Mwanangu, kuna marafiki zake yeye ambao walinizingua kwa siku hiyo, na sababu nyingine pia kutokea kwa upande wa mpenzi wake yeye. Yeye ndo, yani hizo ndo zilikuwa sababu kubwa, ila huwa alikuwa ananiambia ni sio mara ya kwanza hiyo, yani chochote ambacho alikuwa anakifeel kama ni kibaya alikuwa akiniambia. Siwezi kusema, mimi siwezi kusema, yani siwezi kusema, ila nimepoteza mtu ambaye ni wa muhimu sana kwenye maisha yangu. Alafu huyu mtu sio wa kwanza, ni mtu wa pili. Nilikuwa na rafiki yangu alikuwa anaitwa Jeda Jackson, naye alikuwa ni hivyo hivyo, ila hii ya saizi hii imeniuma sana kwa sababu ni kitu ambacho kimejirudia, yani imeniuma. Nimepoteza zaidi ya watu 100 kupitia mtu mmoja. Na imani itakuwa sawa, ila sio kirahisi kweli. Yule rafiki yangu ni genius. Umesikia? Nikwambie kitu, Michuxo is genius. Alikuwa na uwezo wa kumwachia huo msala mtu yeyote. Alikuwa na uwezo kujifanyia hilo tukio hata pale alipokuwa anaenda kufanya biashara zake, kwa sababu alikuwa na uhuru mkubwa wa kulala. Alikuwa na uhuru pia wa kwenda kujifanyia hilo tukio kule aliko niitia juzi, lakini hajafanya hivyo vyote, kaenda kujipeleka kwao kwa bibi yake.